Ulemavu si kikwazo kwa Abdallah Hemed Musa kutokana na kuchukulia ni maumbile ambayo anatakiwa aishi kama walivyo wengine na kujitafutia kipato chake kama kijana wa miaka 24.
Nyingine nazifanya mwenyewe, nyingine nasaidia, lakini napendelea kufanya mwenyewe kwa sababu sipendi kujiregeza, napenda nijitume.
Abdallah anafanya shughuli zake za nyumbani kama walivyo wengine na hata kuendelea na shughuli za kimaisha katika umri huo wa ujana. Mama mlezi wa Abdallah Bimpaji Kombo Hassan anasema makuzi ya Abdallah yalikuwa na shida licha ya sasa kuwa na maendeleo mengine.
Makuaji yake yalikuwa ni ya umatata kwa sababu saa 24 tuko hospitali kuhangaika hapa na pale mpaka kufikiria hatima hivi sasa hivi. Lakini kufikia hivi sasa hivi si haba Mwenyezi Mungu kamjalia majukumu yote yale ya mwanzo yamemuondoka.
Abdallah anasema ameona kuwa ulemavu sio sababu ya kushindwa kujishughulisha na mambo ya kijamii, wala ulemavu wake haukumfanya arudi nyuma, huku mahitaji yake makubwa ni upatikanaji wa usafiri ili kupunguza changamoto.
Kikubwa kama serikali watanisaidia kwenye usafiri, na usafiri huo aina ya bajaji, basi itakuwa amenitendea jambo kubwa sana na atakuwa amenitendea haki, na siku zote nitaendelea kuwashukuru kwa sababu nakutana na changamoto nyingi sana ninapokwenda kufuata bidhaa. Na pia nahisi kama nitapata bajaji pia itakuwa ni sehemu ya pili ya kujipatia kipato.
Kwa hiyo yani ajitahidi sana kupokea ushauri kutoka kwa watu bila kufanya maamuzi, kwa sababu kukata tamaa, yani hichi kitu kipo kwa kila mtu, kwa sababu inafikia wakati yani moyo unashindwa kufanya maamuzi, kichwa kinauma sana.
Sehemu kubwa ya kuwezesha vijana wenye ulemavu ni kuendeleza na sio kuwakatisha tamaa kutokana na ulemavu wao. Amur Khamis, ZCTV Habari.
Na huu mwezi wa Ramadhani nikasema ngoja niende kwa ustazi wangu pale nikapate mawili matatu. Je, shekhe, naweza kumuoa huyu mwanamke akiwa ni mjamzito na kipindi kama hiki?
Sitaki kukupoteza. Hivi unaonaje siku hiyo mume wangu, siku ambayo utakufa ukiwa katika mikono